Na mimi nisemeje mbele ya Sheikh Abdalla na Sheikh Musa? Itakuwa ni ngumu kidogo yani. Yani alikuwa ananifundisha kuongea na alikuwa akisema anasema. Sisi tumefarijika sana kufika na kuonana nanyi. Tunapoona sura za nyumbani tunajisikia tuko nyumbani vile vile. Lakini pia nyinyi si tu kama mmetoka nyumbani, mmetoka nyumbani kwa sababu maalum, nayo ni kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu, kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Na hii haitokani kusema kweli na utajiri. Mwenyezi Mungu anasema anayeweza ndo aje, lakini kuweza kule kuna mengi, lakini zaidi ni taufiki, yani Mwenyezi Mungu kukuwezesha uje. Naamini nimewaacha matajiri wengi ambao kila mwaka anasema nitakwenda, lakini hawajaja. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mmeweza kuja kutimiza nguzo hii ya Kiislamu ambayo ni muhimu. Lakini pia tuna imani kabisa mko salama na mko kwenye mikono salama. Sisi tunafanya kazi kwa karibu na viongozi wa BETA na tunaona mambo yanakwenda sawa. Kusema kweli, kazi yote wanafanya wao, sisi tuna angalia angalia tu, labda kuna yale ya dharura au kuna yale ambayo yako nje ya uwezo wao, lakini wanao uzoefu, sisi tunajifunza kutoka kwao.